Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kwa mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na MWIJAKU pamoja na ALIKIBA. Bwana, kesi ya ALIKIBA sijui imefikia wapi, hatufahamu bado. Lakini natumaini mambo yanaenda shwari, huenda mambo yakawa yanaenda shwari kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna lolote linalozungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na issue ya Amina Rikesh kutaka talaka mahakamani, katika mahakama ya kadhi huko jijini Mombasa, au sio? Ya, kwa sababu siku 15 ambazo ALIKIBA alipewa zimeshaisha, ziliisha jana. So nadhani sasa kuna kitu, huenda kuna vitu bado vinafanyika au vinaendelea kufanyika. So tutakuja tuwape mrejesho chochote ambacho kitaweza kutufikia mezani, lakini mpaka sasa hivi kwa kweli hatufahamu nini ambacho kinaendelea kwa sababu ALIKIBA alipewa siku 15 toka tarehe 10 mwezi wa pili, tarehe 10 Februari. So nadhani siku 15 zilisha jana tarehe 25. Kwa hiyo sasa na mahakama ilisema kwamba right, kama hizo tarehe, yani hizo siku zikiisha, alafu ALIKIBA bado hajajitokeza pale mahakamani, basi kesi itaendelea kurindima pasipo ALIKIBA kuwepo, na maamuzi ya serikali yatatoka, maamuzi ya mahakama yatatoka hata bila ALIKIBA kuwepo. Manake kesi itaamuliwa kule kule, matokeo yatatokea kule kule. Kama ni ALIKIBA sasa kumlipa hizo milioni 4 kila mwezi, ALIKIBA kufanya fanyaje, mambo yatasemwa hata pasipo ALIKIBA kuwepo. Na ALIKIBA nadhani sasa kuwepo kwa sababu tumemwona jana bwana alikuwa yeye yuko na safari zake kuelekea Kigoma, kwenda kufanya shughuli zake kule akiwa pamoja na DC MWIJAKU. Unaona bwana. Sasa MWIJAKU bwana ameweza pia kukumbushia hilo swala, ameweza kupiga picha pamoja akiwa na ALIKIBA wakiwa kwao kabisa, kule kijijini kwao kabisa Kazuramimba, Kigoma kule. Haya bwana. Alafu MWIJAKU akaja akasema hivi, hatimaye mfalme amekanyaga nyumbani kwa kina DC Kazuramimba. Waambieni Mombasa huku kuna mawese tu, tukirudi huku na wahakikishia ndoa zetu zitakuwa mpya. Waambieni Mombasa Kazuramimba kuna mawese tu, tukitoka huku na wahakikishia ndoa zetu zitakuwa mpya. So huenda kuna kitu ambacho kinaendelea, ndo maana sasa hata MWIJAKU bwana yuko na ALIKIBA pale. Kwa maana yake kama kungekuwa na kitu kibaya ambacho labda kinaendelea, basi MWIJAKU asingeandika vitu kama hivi. Lakini mpaka kuja kuona MWIJAKU bwana akasema tukirudi kutoka huku Kigoma na wahakikishieni ndoa zetu zitakuwa ni mpya. Kwa maana yake mambo tuna uhakika ni shwari. Mambo tuna uhakika ni shwari. Sasa MWIJAKU bwana baada ya kuwa amesema hivyo, comment zatu ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa mwingine anasema kwamba aisee MWIJAKU hongera sana kaka, maana umetuheshimisha sana watu wa Kazuramimba. Sasa tupo huru kujisifia mahali popote tunapotoka. Nimefarijika sana mno. Huyu naye ni wa Kazuramimba anasema MWIJAKU bwana ndo mkombozi wao kule. MWIJAKU bwana ameheshimisha watu wa Kazuramimba. MWIJAKU bwana amewafanya watu wa Kazuramimba wawe proud. Popote ambapo watakuwa basi watakuwa wanatangaza bila aibu yoyote, bila kuhofia chochote. Mimi natoka Kazuramimba, mji ambao DC MWIJAKU, msemaji wa Insta, mshauri wa mapenzi ametokea, au sio? Ya, mshauri wa mapenzi ametokea. So ndio hivyo bwana. Haya, hongera yenu bwana, au sio? Hongera yenu bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema, anasemaje huyo? Hapo ndo nimepata jibu sasa. Kumbe na wewe ni wa Kazuramimba. Ogopa sana mzee wa Kazuramimba akwambie, utaona. Anasema siku si nyingi tutaanza kupokea kuposti rest in peace. Kwamba mzee wa Kazuramimba ogopa sana akwambie tutaona. Mzee yoyote wa Kazuramimba ogopa sana akikwambia kijana, kijana, tutaona, tutaona.
Ndio maana sasa hata MWIJAKU amempeleka kule ALIKIBA wenda kwenda kuweka mambo sawa, kumtuliza hasira Amina Rikesh, asifuatilie hayo mambo ya matalaka na manini na manini, aachane nayo, maisha mengine endelee. Ndio maana sasa huyu anajitokeza na kusema ogopa sana mzee wa Kazuramimba akikwambia tutaona kijana. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Mombasa twara bata tuku tuna enjoy upepo wa bahari, wewe kamfuatie kuku, wewe kamtafutie kuku wa kienyeji wa huko kwenu kijijini, pengine atadumu naye. Kwa sababu kwamba sema kaka, umekaa kiuchawi chawi kinoma yani. Unaona, hata wanaanza kushtukia kwamba inawezekana bwana MWIJAKU kampeleka kule ALIKIBA kwamba twende bwana ukaongea na wazee ili ndoa yako bwana iweze kusimama vizuri, au sio? Mpaka sasa hivi hatuna update yoyote, manake sasa labda mambo mke wa ALIKIBA alisema bana, katisheni tu hiyo kesi, tumeshaelewana na mume wangu. Sio unajua tena mambo. Umeingia sasa kwamba du jamani, nyumbani hapo abakeze bomuhira gaho omukeze bomuhira gaho mwene wachu nubagire kuzana amawese. Okay, sasa kwamba kwa hiyo unampeleka ALIKIBA kwa waganga, si ndivyo? Unampeleka ALIKIBA kwa waganga eh? Kwa sababu kwamba Kazuramimba ni moto. Mgasa kwamba sehemu nyingine bwana eti Kazuramimba. Kasa kwamba kumbe nyinyi wote ni mijitu ya kuja mjini. Sasa kwamba unapenda sana hiyo mitaa brother. Kwa sababu kwamba kumekucha Mombasa, kujipendekeza kwingi sana. Anasema sometimes unaboa MWIJAKU, mimi nakupenda mno. Mwingine anasema kwamba hapo home hapo upaheshimu sana ise. Kasa kwamba mzee wa matukio MWIJAKU. Mwingine anasema kwamba mbese mbese gomela se. Sasa kwamba yani Kigoma bwana tuna mtu mmoja tu wa kutupambania ni wewe ndo first, na Zitto ni second. Haya bwana, kwamba Kigoma bwana watu wa kuwapambania kule na kuwasemea, wa kwanza ni MWIJAKU kama MWIJAKU, wa pili ni Zitto Kabwe, kutokana na maneno ya huyu jamaa. Kwa sababu kwamba naupenda sana, napenda sana Kazuramimba. Kila siku na kuona unavyowataja, kwa sababu kwamba kazi unayo. Kwa hiyo ukienda Kigoma mwenyewe utapotea kweli. Waha wa shamba ise, kumbe nyinyi wa Manyema ndio maana mnatoka kule Uvira eti basi.